Tuma picha Instagram.
Kiukweli tangia nimesaini mkataba wangu mpya wa management na Rockstar, moja ya masharti nilikuwa natakiwa kurekodi album. So tangia Oktoba nilikuwa na rekodi, nimerekodi na producer wa hapa ndani, wa nje, na pia safari zangu nyingine watu wasifikirie labda nimesafiri tu kwa ajili ya kwenda kustarehe, ni moja ya kazi. Kwa hiyo nimerekodi, nikashoot video kama 4 na natakiwa nyingine nikashoot moja hapa hapa, naenda kushoot Mwanza next week. Kwa hiyo pengine siku tu nitaamka hapa utasikia linki kwenye bio kazi mpya, lakini kazi mpya ziko karibu kwa sababu kila kitu kiko connected na amini kila kazi almost imeshakamilika. Kwa hiyo sasa hivi ni kuanza kutoa, then tutasema sasa album tunatoa lini, because kama unajua mimi tangia nianze muziki sijawahi kutoa album.
Tuambie, tutegemea albamu yako itakuwa na nyimbo ngapi, lakini pia baada ya muda gani tutaweza kuipata?
Kiukweli siwezi kuahidi ni tarehe gani exactly, lakini nachoweza kusema ni kwamba very soon album itapatikana na kwanza tutaanza kutoa kazi, pengine zitatoka kazi 4 5, then itafuata album. Lakini nyimbo karibia zote zitakazokuwa kwenye album ni ambazo hazijawahi kusikika, na kutakuwa na featuring ambayo pia watu wataweza kujionea. Lakini nimetumia muda mrefu sana studio kwa ajili ya kurekodi na nini na nini, kwa hiyo
Albamu yako itakuwa na nyimbo ngapi, na hao featuring ni hapa ndani ya nchi ama ni nje ya nchi? Na kama nje ya nchi ni wakina nani?
Minimum si chini ya nyimbo 20. Yes. Pengine zipo, wapo, ipo featuring ya watu wa ndani na wa nje.
Featuring wakina nani?
Sasa sitaki kuondoa utamu. Unajua ukishataja track list watu kwa hiyo
Wanaweza wakahaka.
nachoweza kusema tu utaondoa ule utamu, lakini watu watarajie, sio ahadi ya maneno maneno, hiyo ni kazi kweli imefanyika. Kwa hiyo watu watarajie anytime mambo yataanza kudondoka.
Toka uwe rockstar, kuna stories zinaendelea kwamba umekuwa mbali kidogo na Neddy. Neddy anashindwa kuachia track nyingi kwa sababu umekuwa busy na vitu vyako. Huoni kama ni fursa nyingine ya aweze kummanage Neddy?
Sio kweli, kwa sababu Neddy ametoa nyimbo nyingi kuliko hata mimi, naweza kusema hicho cha kwanza. Na cha pili mwenyewe pia kutakuwa na management ambayo pia inasimamia kazi zake. Kumbuka mimi ni msanii, kwa hiyo tutakubaliana na watu ambao na wenyewe watakuwa wana handle majukumu. Hiyo ni dunia nzima, kwamba ndo utaratibu. Sio kwamba mimi natakiwa nimpigie mtu kumwombea interview Neddy na nini, na kuna watu wanatakiwa wafanye hizo kazi. Lakini kama uviona hata sasa hivi nimeambatana naye, niko naye sasa, sijui watu wanataka ukaribu gani.
Okay, Ommy Dimpoz, tuzungumzie swala la posti yako ulopost ukiwa na Salama. Imeweza kuzua utata kidogo, picha huenda ikawa ni ya muda mrefu kidogo kutokana na story ambazo zinaendelea, imerudi tena baada ya wewe kuone kuna mtu kasema kwamba wewe hufai kuwa mwanaume wa kumoa, lakini picha ya Salama imezungumza.
Mimi sijui chochote kiukweli, wala si, yani sijui hizo stories zimetokea wapi na zimeanzia wapi, lakini kikubwa sisi kama wasanii, unajua kila siku maisha yetu, moja ya vitu ambavyo vinatuzunguka ni mambo ya mitandao. Kwa hiyo mi hamna kitu, yani in short no comments.
Asante.
Asante.